So unajua at once, yani mara ya kwanza mimi nilikuwa nadhani kama itakuwa mchezo wa paka na panya na ishie hapo, lakini pale ilipofikia imefikia pabaya, imekuwa kama trending story in a way that kila mtu saino anaongelelea story ya wale polisi wa nchi ya Kenya ambao walikuwa wako sehemu fulani ambayo inaitwa Lodwar kule, ambapo walipatana na mwanamke fulani ambaye alikuwa amejazia mwenye chupa ama mwenye ile umbo la chupa tutasema, ama ile soda ya Coca-Cola vijana wanavyosema wa kisasa, ambao alikuwa ako na maumbile mithili ya Vera Sidika wenyewe wanavyosema, ama yule Wema Sepetu wa enzi zile za Ukilala Lala Salama ya Diamond Platnumz. Sasa bana, kitu ambacho watu wengi walikuwa wana expect ni ile ya kwamba, yani not expectation, lakini nitasema kwamba kile kitu ambacho watu wengi wanakiongelelea sana sana kwenye mtandao sahino na story nzima hino video ni vile ambavyo polisi wa nchi ya Kenya wamezembea kwenye kazi yao na kufanya mambo ambayo hayawahusu. In a way that sasa hawa polisi wameonekana wakicheza ama waking'ang'ania kupiga picha na mwanamke mwenye maumbile ya kivyake, ili mradi sijui ni wapi anataka kwenda onyesha, kwa sababu ukiangalia asilimia 90 ya hawa watu ni watu ambao wanajitambua vizuri na ni watu ambao unaweza ukasense ukajua kwamba these are married people ama these are married men. Lakini sasa vile vituko na vitendo wanavyovifanya wakiwa kule nje ndio vituko ambavyo vimeshangaza kila mmoja.
Iko sawa madam. Unaita
Ni video ambayo sidhani kama ni sahihi kuiacha iendelee, kwa sababu nimekuwekea kutoka jana, umeweza kuiona na nimeona kwamba watu wengi sana kutoka nchi Tanzania pia vile vile wameweza kuangazia video hino. Ukiangalia wale watu kama Simulizi na Sauti, Ayo TV ni watu ambao ama ni vituo ambao vinajulikana vinafahamika nchini Tanzania, na vile vile pia wametangazia ama wameangazia masuala mazima ya hawa polisi wa Kenya kufanya vituko kama hivi, na vile vile pia kule Kenya pia ninao watu ambao ni vituo vikubwa pia vile vile nitasema ambao pia wameweza kuangazia masuala kama haya, na wengine pia wakaanza kuitisha ama kuita wale watu wazima ambao wanashughulikia na masuala ya polisi ama wale ambao ndio wanashikilia shirika zima la polisi kwenye serikali ya Kenya, ya kwamba hawa polisi wote sura zao ziko hadharani, zinaonekana kila mahali, basi waweze kushikwa na kuchukuliwa hatua haraka wepesi, kwa sababu inaonyesha dhahiri wazi ya kwamba ni watu ambao wanazembea kwenye kazi zao. Nimeweza kuona hata mwingine ameandika kwenye comment pale na kusema kwamba jeshi la polisi hii ndio kazi yao tu, wakati nchi inavamiwa Mandera, ma Al-Shabaab wanaingia, watu kutoka Somaliland wanaingia na kuvamia nchi, wakati jeshi letu la polisi linahangaika na kufanya upumbavu usioeleweka. Nikwambie tu, ukiangalia hiyo video vizuri, hii video ukiangalia vizuri, utazame tu vizuri, utaona nyuma ya hino gari ambayo inaaminika kuwa ni gari ya polisi, nyuma yake kuna gari ambayo ni ya tractor ambayo inaaminika kwamba wa polisi wameizuia kwa sababu ya kwamba wameipata na uhalifu fulani, labda wanafuatilia. Na nyuma ya hiyo truck ukiangalia vizuri utapata kuna gari ndogo pia vile vile ambayo imebeba mzigo, ambao kuna polisi kama wawili wako kule wanashughulikia kuanza kuangalia ni shida iko wapi, ama waanze kuangalia ipi ni nini noma. Sasa in this all occasion unapata kuna askari wengine ambao ukihesabu utapata ni takriban askari 11 ama 9 hivi, ukihesabu kichwa kwa kichwa utapata karibu askari 9 kama si 11, wote wanang'ang'ania kupiga picha ama kufanya video na mwanamke ambao amempata barabarani. Hebu niambie, laiti huyu mwanamke angetumika na majambazi ili mradi aweze kuwadanganya danganya hawa polisi na kuwalagailagai ili wapoteze rada na wale ambao ni majambazi wawashambulie, ni kipi kingetukia ama ni kipi kingekuwa chanzo cha wote kupoteza maisha? Nataka uniwekee kwenye comment section hapo jibu lako. So sio video peke yake. So nataka kuonyesha utofauti wa polisi wa Kenya endapo wana deal na mwanamke na utofauti wa polisi wa Kenya endapo wana deal na mwanaume. Sasa hawa ama hilo video ninakuelekea hapa ni polisi wa Kenya ambao wanashughulika na masuala ya barabarani ambao wana deal na mwanamume ama dereva wa kiume. Tizama.
What will you do? What will you do?
Wewe utafanya nini?
Umeshikwa na makosa ya excess.
Makosa gani? Wewe nyinyi mnaongea vibaya kama ambaye wewe usinishike. Wewe usinishike. Usinishike. Wacheni mchezo nyinyi, msifanye kama hii dunia ni yenu. Nyinyi ni wafanyikazi, tunawalipa sisi nyinyi.
Wacheni mchezo wenu nyinyi. Wewe unamtukana mzee wewe. Umemtukana mzee wewe. Wewe tutadili na wewe. Wewe tutadili na wewe. Wewe si utaona? Sawa, fata sheria na wewe tutakuonyesha. Wacha. Wewe tutakuonyesha wewe. Wewe si unajifanya mjuaji wewe? Wewe tutakuonyesha wewe. Excess gani wewe? Unajua excess wewe?
So I'm 100% niko na uhakika 100% kwamba hino video iliweza kutokea jijini Mombasa 001 pale Kenya, ambapo nitasema tu polisi ako na bahati sana ambapo hakupigwa matusi ama hakupewa matusi yoyote hadharani kwenye kamera. Jambo la kwanza. Jambo la pili pia vile vile nitasema kwamba huyo polisi ana bahati kwa sababu hakupigwa kibano ama hakupewa kile kipigo ambacho kule Mombasa polisi mostly wanapewa. Kwa sababu gani? Amejaribu kutukana mtu ambaye ni mtu mzima, amejaribu kuact ama amejaribu kufanya kazi bila kutumia kile kigezo ambacho yeye kama polisi anafaa atumie kwa ukali. Yaani yeye ni polisi, anafaa ashughulikie wale ambao ni wananchi. Na huyu jamaa amemwambia vizuri ya kwamba sisi ndio tunakulipa, sio nyinyi mnaojilipa, wala sio serikali ambayo unasema inatulipa. Serikali ambayo inamlipa huyu ambaye anafanya kazi ndani ya serikali ni ule ushuru ambao mwananchi anautoa kwa serikali. So automatically polisi kazi yake kubwa anafaa alinde usalama wa mwananchi na alinde bidhaa za mwananchi na ahakikishe ya kwamba biashara na mali za mwananchi zipo salama mahali pote, saa yote, popote, siku yoyote ile ambayo itakuwa yuko hai, na endapo amefariki basi hatua mwafaka zinachukuliwa na sheria ya serikali ihakikisha kwamba upo usalama dhidi ya yule mwananchi kwenye ile nchi ambayo ametoka ama ambayo anaishi. Na nitakuwekea video nyingine hapa ambayo nikuonyeshe tu vile ambavyo wananchi ama mwananchi wa Kenya anavyo handle polisi, kisa na maana wamekosa ule uaminifu juu ya polisi wa nchi ya Kenya.
Huyu mjinga, huyu ni askari, huyu mjinga huyu. Anafuata gari, simama hapa. Ati anafuata gari ako na interest. Uko na interest gani? Ha? Ati traffic police officer, uko na interest gani? Ati gari imefuata, umetoka post yako unazunguka hapo unataka hongo. Mjinga wewe, unafuata nani akupea hongo? Ha? Huyu askari huyu, angalia hapa kamera, huyu anataka hongo, ametoka kwa post yake Ngong Road. Sasa mimi driver wangu ati akupea hongo? Gari yangu nikupea hongo wewe? Mjinga wewe.
So ladies and gentlemen, for the three videos that I've showed you guys, kwa hizo video tatu ambazo nimeweza kuonyesha ziko na tofauti kubwa sana. Video ya tatu ama video ya mwisho ambayo nimekuwekea ni video vile ambavyo mwananchi wa nchi ya Kenya amekosa uaminifu kwa jeshi la polisi in a way that hata hataki polisi yoyote afanye upumbavu na ako radhi kumrekodi yule polisi ambaye anafanya ujinga endapo anataka kuchukua hatua yoyote ya kisheria. That is one. Video ya pili ni vile ambavyo na kuonyesha polisi wa nchi ya Kenya, especially wanaume ambao wanafanya kazi kwenye barabara ambao ni traffic police ama traffic officers, vile ambavyo wana handle raia wa kiume ama raia wa kiume ambaye amekosea ama ambaye amefanya uhalifu wowote popote pale ambapo atapatikana. Na video ya kwanza ni ile ambayo nimekuwekea ambapo polisi pia vile vile wana handle mwanamke ama wana handle mtoto wa kike ambaye ako na mwili fulani vile wa kipekee yake, ambao nitasema wamemtamani wote kwa pamoja. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Hapana, polisi leo mmetuangusha. Hadi polisi amebeba mpaka bunduki, msichana anamtingizia hivi, wamepanga line, ati niwachie, hata mimi niwachie. Inafaa wale polisi kwanza wapelekwe nyumbani na polisi waoe. William Samoei Ruto ameama polisi waoe.